Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhiri. Bwana, leo tuko katika ardhi ya Igunga na hapa nikiwa na fakri zangu, baraka zangu, ikiwa tumemtembelea mzee wetu, baraka yetu Sheikh Rashid Saria, na hapa nikiwa na ndugu yetu fadhilatu Sheikh Al-Habib Said bin Abbas Ahmad Alwi Jamalul Lail, lakini kuliani kwangu kabisa pale ni naye ndugu yangu Sheikh Muhammad Husseini Wandoro kutoka katika ardhi ya Masawi, lakini nacho chuma cha piho hapa ndugu yangu fadhilatu Sheikh Awadhi wa Suru, na hapa tunaweza kupata mambo mengi sasa, na tuweze kupata mambo mazuri hasa kutoka katika vinywa vya wazee wetu na hasa ziara hii ya Igunga. Alhabibi, tukiwa tumehudhuru hapa katika ardhi hii ya Igunga kwa mara yako ya pili hasa kuja maeneo haya, tueleze kidogo faida ambao wanakutazama wapate faida.
Inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kijiji kina wapenzi wa Mtume, ni kijiji kinachopenda kheri, kina watu wa kheri. Ni mahali ambapo panatakiwa pafanyiwe ziara mara kwa mara ili kuweza kuunganisha undugu wetu, sisi kupata kwao na wao kupata ya kutoka kwetu. Lakini hakika hapa ukimwangalia Sheikh Rashid na wazee wenzie, unahisi uko mahali pa watu wa kheri. Pakizungumzwa ya kheri, basi watu wametulia, sakina inapatikana, utulivu upo. Alhamdulillah, natamani na natarajia tena kurudi tena pakiwa na uhai na uzima. Naam.
Bwana Sheikh Ndoro, tuko hapa na kama tulivyomsikia Alhabibi hapa Said Mwenye Abasi ameeleza kwa namna ambavyo aliueleza yeye hasa kupendezewa na tabia ya watu wa huku. Ni watu wanapenda sana mambo ya Mungu, ni watu wanapenda sana mambo ya Mtume Muhammad, ni watu wanapenda sana yani ile mahaba yenyewe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa ali, ahibba linasi ma tuhibbu. Wewe unazungumziaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ulivyoeleza, tuko katika ardhi hii ya Igunga na ni ndani ya wilaya Chemba, na tuko na Alhabibi na mzee wetu ambaye ndio fahari yetu Sheikh Rashid Saria. Mwenyezi Mungu amempa tawadhu kama anavyoonekana. Mimi nijazie kwa kutaja hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii hasa ni maalum kwa Alhabibi hapa, wakati tunamuomba kwamba tuje katika ardhi hii ya Igunga maporini huku, nikakumbuka hadithi ya Mtume asema, lau duaitu ila dhirai au kurai la ajabtu, walau uhdiya ilayya dhira'un au kura'un la qabiltu. Nimeiona Imam Bukhari ameandika katika hadithi ya 2568, manake vijana wa sasa wapenda kufuatilia hadithi ya 2568. Ndio Mtume alikuwa anatuambia katika kufanya ulfa, kujenga mazoea na mapenzi ya watu. Mtume alikuwa haangalii anaitwa mjini au kijijini au karamu ya namna gani. Asema lau duaitu ila dhira'in au kurai la ajabtu, kama lau ningeitwa kwenye karamu ya dhiraa, makongoro warangi huku wanaita mahanku, au kurai wanasema mahanku. Mtume anasema nikaitwa kwenye karamu ambaye ni mahanku, dhirai au kurai, wanasema ni zile kwatu, karamu ya manake karamu duni kabisa. Mtume anasema la ajabtu, karamu hiyo mimi nitajibu, nitakwenda. Walau uhdia ilayya dhira'un au kura'un la qabiltu, lau nikapewa hadia, zawadi, asante, tunzo ya dhirai au kura'un la qabiltu, nitakubali. Maanake ulimwengu wa sasa kuna watu wanachagua hafla, wanachagua maeneo, wanachagua, wanaangalia hadhi za watu, wapi nitakwenda, kuna nani kule, ni mjini, ni wapi. Rafiki yangu nikukumbushe, kuna mmoja katika watu watembea na masharifu aliomba, bwana, naomba sharifu afike kwangu. Jamaa anamuuliza kuna choo cha ndani? Kuna choo kwako, kuna choo cha ndani? Maanake mpaka kuwa na choo cha ndani ndio ampeleke sharifu hapo. Sasa hao ni wajukuu wa Mtume, hawana mambo hayo, wanafahamu maneno ya babu yao Mtume Muhammad. Sasa anasema nikiitwa kwenye karamu ya dhirai au karamu ya kurai, anasema nitakwenda, la ajibtu la kabiltu, nitakubali karamu hiyo. Kwa hiyo mimi katika kujazia na katika kumuunga mkono Alhabibi Sayyid hapa, na sisi tujifunze kwa maneno ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana tuko naye hapa.
Kwenye ardhi ya mavumbi na nini na nini, lakini tuko naye. Mimi hili ndio nimependa niseme siku ya leo Alhabibi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mambo ni mazuri kweli kweli na ni maneno kuntu haya. Tukushukuru sana Alhabib Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kwamba umetueleza katika namna kutafuta radhi ya Mola haichagui mahala wala haichagui eneo wala yani namna yake ulivyozungumza kwamba watu wanatakiwa wajifunze, na hasa kwenye kazi za dawa watu wanatakiwa wao waadilifu, wacha Mungu, wapenda kheri. Sheikh Awadhi Suru, wewe unazungumzaje kwanza hii ziara? Naona kwamba ziara ya moto hii.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Mimi niseme tu kwamba kwanza namshukuru Allah tabaraka wa taala alladhi manna alaina bi ni'mati lislam, Allah ambaye ametuneemesha neema ya Uislamu. Hakika Uislamu ni neema, na Uislamu ndio ambao umetukutanisha na hizi fahari zetu. Lau si Uislamu leo mimi nisingekuja hapa Igunga, wala nisingemfahamu Sheikh Rashid Saria, lakini Uislamu ndio ambao umetufanya tuweze kupajua hapa na kuweza kukutana na hizi nyuso za kheri mnazoziona. Lakini tuko na Sayyid Sharif Mwinyabasi hapa, Allah muhifadhi. Na kuna watu huko mtandaoni ukiangalia kwenye comment wanaona tunavyobusu mikono masharifu, tunavyobusu vichwa vyao, lakini pia wanakuwa na comment ambazo si za sahihi, si za busara sana, ambazo si za kielimu. Labda tuwafahamishe tu ya kwamba hii ipo athari kabisa ya kubusu mtu wa familia Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake. Ni wape siku moja Ibn Umar radhiallahu anhu wardah ameenda kumtembelea Ibn Abbas. Ibn Abbas ni katika Ahl Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar ni sahaba na yule ni sahaba, lakini wanazidiana. Ibn Abbas ni katika Ahl Bait. Alipoenda Ibn Umar nyumbani kwa Ibn Abbas, wakamaliza mazungumzo yao na ziara yao pale nyumbani, wakawa sasa Ibn Abbas anamtoa mgeni wake. Ibn Abbas akashika hatamu ya ngamia ya yule Ibn Umar, akawa anavuta ile hatamu, ile kamba iliyofungwa ngamia katika ile shingo lake. Ibn Umar akamwambia, kitu gani ukifanya hichi? Ibn Abbas akamwambia, hakadha umirna an naf'ala liulamaina, hivi ndivyo ambavyo tumeamrishwa tufanye kwa wanazuoni wetu, wasomi wetu, heshima. Maana yake wewe kukaa kutembea mbele usiku kwa shehe wako, wakati mko unatembea, unatakiwa wewe utembee mbele ya shehe wako usiku. Usiku utembee mbele ya shehe wako, ili kama unaanza kupata madhara wewe uwe ni wa kwanza, sio shehe. Madhara yaanze kukupata wewe kwanza. Sasa akawa anatembea mbele. Walipofika mbele kidogo, akawa anaagana sasa pale. Ibn Umar akashuka kwenye ile ngamia waagane, akaenda akabusu mkono wa Ibn Abbas. Aya, Ibn Abbas akamwambia, wewe haka ma hadha, nini unafanya hichi wewe Ibn Umar? Akamwambia, hakadha umirna an naf'ala li ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tufanye katika familia ya ahli bait Rasulillah, heshima hiyo. Kwa hiyo hii mambo yapo kwenye vitabu, tatizo ni uvivu kusoma na kufuatilia. Na hawa ni maswahaba ridwanullahi alaihim ajmain, na hakuna mtu atakayesema sahaba alizua hapa. Kwa hivyo niseme tu ya kwamba hizi nyuso tunakutana nazo ni katika kheri na ni watu wa kheri, na lazima pia watu tuheshimu, tuweke Mtume anasemaje, anzil nasa manazilahum, wawekeni watu katika nafasi zao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba leo tukatika ziara hii ni ziara ya moto sana, ziara ambayo tumechukuana juu kwa juu. Mimi nimelala kwingine, Sheikh Ramadhani amelala kwingine, Sharifa amelala kwingine, Shendo, yani tumechukuana juu kwa juu. Lakini pia baada ya hapo kuna vijana wa kheri na wenyewe wameunga msafara huu kwa boda boda, na boda boda naye imewekwa mafuta ikaunga msafara huu. Yote hii kwa ajili ya kheri. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba jeshi hili mimi naliombea kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni mara yangu ya pili kufika hapa Igunga. Ukiangalia kijiji cha Igunga kutoka mimi nilipozaliwa ni kijiji cha tatu. Lakini sasa hivi nina miaka 40 na sijawahi kanyaga. Hii ndio mara yangu ya kwanza kanyaga 2026. Makuzi yangu yote na kuchunga kwangu mbuzi na ng'ombe, maana hizi ni sunna za hata za mitume walichunga. Watu wasema hata mimi na mimi nilichunga pia.
Kwa hivyo nilikuwa nachunga pembezoni mwa Igunga, lakini sijai kanyaga hapa. Lakini nimefika hapa kwa ajili ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba nashukuru sana. Mimi muombe dua pia shekhe wetu ambaye ndio sababu ya siku kukusanyika hapa na kuja ziara hii, na tunamwomba Allah akupe umri wa manufaa na jamii iendelee kunufaika kupitia umri wako na elimu yako na tawadhu hii tunajifunza kwa wazee wetu. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, Allah atamuinua shekhe wetu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana. Naamini kwamba darasa hizi ambazo zimezungumzwa kwa muktasari, lakini darasa moto zinaitwa. Kumbe watu alhabibi hapa, watu walikuwa hawajui kwamba unapombusu shekhe wako, kiongozi wako, manake humwabudu kama unavyodhani wao, kwamba hii ni tawadhi na heshima, kwamba huyu ni nani. Na haya majambo haya yameleta athari mpaka leo watoto hawabusu hata mikono ya wazee wao. Yaani watu wameambukizwa, yani ni virusi ambavyo si dawa yake si inapatikana wapi, lakini dawa zake zinapatikana kwenye vinywa vyenu. Dawa zao zinapatikana, na nitaomba hii darsa itoke darsa maalum hasa kumbusu shekhe. Je, hapa ni kumwadhimisha, ni kumtukuza ama ni kumwabudu? Hapa litakuwa tumekomea hapa. Bwana, nikiwa hapa katika ardhi hii ya Igunga na nikihitimisha nikiwa na baraka yangu, walau neno moja tu aseme kwa furaha ya ugeni huu na hasa kutua katika ardhi hii ya Igunga. Na kama tulivyosikia Sheikh Rashid Saria kwamba hawa watu ni mara yao ya kwanza kuja huku na mara yao ya pili hii. Juzi walikuwepo hapa na leo tena wamekuja hapa. Wewe unazungumziaje hasa furaha hii na neema ambayo mashekhe wamekuja?
Mimi nashukuru alhamdulillah, Mungu awape umri mrefu na waondolee matatizo inshallah, waje tena mwakani kama tutakuwa hai inshallah. Asalamu alaykum.
Watu wa Igunga nawaambiaje hasa kuhusiana na neema kama hii?
Wewe malizie.
Bwana, kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri sana kwa ndugu zetu hawa, na tunasema kwamba endelea kufuata Babu Salaam Online TV. Nilikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chumba bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.